Ni nini kilichotokea mpaka leo sasa uko hospitalini?
Ni mbuzi zile kwenda kuzifuatilia na kuchukua zile mbuzi, wao wakatoroka porini, wameiba, tumefuatilia porini. Baada ile sasa tumezipata mbuzi, kuna bwawa. Sasa kiu ile ndio imetusababisha wale tukawakuta kwenye bwawa. Baada ya kunywa maji tumemaliza, maana tuliacha wenzetu kwenye mbuzi. Sasa wakatufata nyuma nyuma. Baada ya kufata nyuma nyuma, wakaniuliza, wewe mzee unatafuta nini? Kaambia nimekuja kunywa maji. Unatafuta nini? Kaambia sina cha kutafuta. Basi ile kuambia sina cha kutafuta ni fimbo tu. Watu 10. Hata hivyo nimejitahidi wangeniua. Watu 10, yani fimbo hizo zilikuwa ndio wakaniponda humu. Baadaye nikalemewa. Walivyonikata mkono wa kushoto, walivyoona damu zinavuja na ule mkuki nikaupanji ukaenda kutoa mbali, nao wakawa wameishiwa nguvu, ndio wakaniacha nikakimbia kwa wenzangu kwenye mbuzi. Ndio wa bahati tulikuwa na pikipiki, wakanipakia na pikipiki.